Ujambo na karibu katika makala ya Nipashe moja kwa moja kutoka katika jiji la Johannesburg nchini Afrika Kusini. Leo ni Julai 10, 2025. Ndani ya makala ya Nipashe huwa tunazungumzia maswala mbalimbali, tunazungumzia maswala ya kisiasa, kiuchumi, kijamii na kadhalika. Kumeripotiwa na makabiliano makali kati ya jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 huko Nyangezi, si mbali sana na mji wa Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa maelezo zaidi naungana moja kwa moja na mwandishi wa habari Clovis Olinabaji kutoka Nyangezi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna taarifa za mapigano huko Nyangezi kati ya waasi wa M23 na Wazalendo. Unaweza kuthibitisha taarifa hizi?
Shukran sana Abedi Jean de la Croix. Kwa kweli mapambano yale yaliweza kuzuka ni asubuhi hii ya leo tariki 10 mwezi huu wa 7 mwaka 2025. Ilikuwa ni majira ya saa 12 kuamkia saa 12 kuingia saa 1 asubuhi namna hivyo ndivyo kulianza kurindima na milio ya risasi kia silaha zito na hizo za kawaida, na mapambano yale yalikuwa ni moja kwa moja mapambano toka jeshi la M23 ikiungana na AFC kama inavyotambulika kwa muungano wa nchi ya Rwanda, lakini pia ilikuwa ikipambana na Wazalendo au wanaoitwa Wapatriote.
Walikuwa wanapigania sehemu gani? Walikuwa wanapigania Nyangezi mjini au walikuwa wanapigania nje ya mji?
Yes, walikuwa wakipigania kwenye milima inayoinukia Nyangezi, maeneo yanafahamika kama Bwenda. Ni namna hivyo ndipo wanajeshi wa M23 walienda kuwachokoza ngome za Wazalendo huko ambako wanaketi, na yote ilikuwa ni pamoja na yale yaliyokuwa ikisemeka kwamba Wazalendo wameongeza kikosi chao, na labda kwa hofu mkubwa ndipo walienda kuwachokoza ili kufahamu zaidi kinachoendelea.
Na mpaka sasa navyozungumza nao mapigano yanaendelea, Clovis.
Ni kama imesitishwa kinamna ile kwa sababu ilichukua kabisa labda masaa mawili matatu hivi, masaa mawili matatu manne hivi, na kuweza kuzorotesha shughuli zote za mjini, kwa sababu maeneo yale walikuwa wakipigania ni kwa takriban kilomita 5-7 hivi na mji wa Nyangezi. Hii ilipelekea wanafunzi kuweza kurudisha nyumbani hadi kwa sababu leo ni kama siku ya soko kuu hapa Nyangezi Centre, na ilipelekea kabisa shughuli hizo kuweza kuzorota, ila kwa neema ya Mwenyezi Mungu hali inakuwa kama imerejea kuwa shwari kidogo.
Na je, shughuli za kawaida kwa wananchi wa kawaida zinaendelea kama kawaida baada ya risasi hizo ambazo zilisikika katika milima inayoinukia mji wa Nyangezi?
Shughuli za kawaida zimeanza kurudia, ila kwa hofu mwingi, kwa sababu muda si mrefu huenda wanakuwa ukijihofia wanaweza tena kukaoa na mapambano ambayo itazorotesha, kwa sababu wengi wao tayari hadi sasa hawajawahi kurudi walipokimbilia tangu mwezi wa pili mapambano yalipoanza na uvamizi wa M23 walipowasili Nyangezi, na baadhi ya wengine wamepoteza ndugu zao, wengine wamepoteza mali zao kupitiana na changamoto hizo.
Na je, hakukuwepo na wimbi la watu kuweza kukimbia mapigano hayo ambayo walikuwa wanaenda huku na kule kutafuta labda sehemu ambako wanaweza wakajistiri kutokana na risasi hizo?
Ah, kwa kweli hiyo imewafanya watu wengi kwa uoga huo wametarajia kuondoka, na wengine wamekwenda hata mjini Bukavu ili kuepukana na tatizo ambalo linaweza kutokea, hasa zaidi kama Wazalendo wakifika mara tena, kwa sababu ni zoezi yao kuingia na kuchukua maeneo tofauti ya Nyangezi Center na maeneo mengine ya Nyangezi. Hasa wakifanya hivyo, wanakuja wanachukua na wanaondoka. Hasa watu wengi wanaanza kukimbia na kudhani kwamba huenda tena wakapigana vizuri na kuchukua mji wa Nyangezi, alafu mapambano yakawa makali na kusababisha watu kufariki.
Na Wazalendo hao wanatokea sehemu gani?
Wazalendo wanaopambana ni miongoni mwa vijana wa Nyangezi na wanaokuwa wakisaidiana na Wazalendo kutoka sehemu tofauti, kama vile wengine wanatoka Mwenga, kuna wale ambao wanatoka kwa Jenerali Maheshe huko sehemu za Ngweshe, nikiwa tarafani tu Walungu, na kuna wale wanatoka Fizi ambao wanaungana na wenzao kutoka Uvira na ambao wanaungana na wengine kutoka huko Maniema, wapo hapo.
Naam, jaribu kutupa picha halisi ya miji inayomilikiwa na waasi wa M23, lakini pia ile ambayo inamilikiwa na Wazalendo katika maeneo hayo unakopatikana wewe. Wazalendo wako wapi na M23 wako maeneo gani?
M23 wao wanashikilia milima iliyopo karibu zaidi na senta ya Nyangezi ambapo ni kwa kilomita yapita 25 hivi na mji wa Bukavu. Na Wazalendo wao huwa wanashika kabisa milima, ni kama ngome zinaofungia njia M23 kuweza kutoboa na kuelekea mapande za Uvira kinamna ile. Wao wanakuwa katika maeneo ya Bwenda, kama vile unaweza kuangalia maeneo ya Kaziba huko Mshenyi, lakini pia wanapatikana maeneo kama vile Kalunga, Businga na mlima zinazoinukia Kamanyola. Wao wanafunga mipaka ili kufunga njia M23 isitoboe na kutaka kutarajia kuingia kukutanana na wenzao wa Twirwaneho huko maeneo ya milima mirefu na mifupi ya mji wa Uvira, Fizi na Itombwe.
Naam, mbali na mapigano hayo au risasi hizo ambazo zilirindima katika milima inayoinukia mji wa Nyangezi, hali ya kiusalama ikoje katika mji wa Nyangezi na viunga vyake?
Kwa kweli, kusema ukweli, tatizo tu za kuhofia maisha, ila kunakuwa kukiripotiwa kila leo hii majaribio ya mashambulizi katika kwenye manyumba na kuingiliwa wakaaji, kuwaiba mali zao kila leo hii, wakati ambapo askari jeshi wa M23 wanakuwa wakionekana maeneo tofauti katika mji wa Nyangezi, chanzo ambacho kinawafanya wakaaji wengi kukimbia na wengi wamebaki katika psikozi kutaka kufahamu, je, hawa jamaa waliokuja kutuokoa lakini wanatudanganya kwamba watatulindia usalama, vipi hawa kweli walikuja kutulinda ama ni wale wale wanakuja kutuiba? Kwa sababu inakuwa kabisa ikisikitisha ikionekana kila leo hii kumeripotiwa vyanzo vya wizi, kunaripotiwa kaza wizi kila leo hii, kukiripotiwa watu wameingiliwa, wameshambuliwa, wengine wamepigwa vikali na vijana kupelekwa maeneo pasipofahamika.
Naam, wewe ni mwandishi wa habari na nategemea wakati mwingine unapokuwa katika pita pita zako unabahatika kuzungumza na wananchi. Wito wa wananchi ni upi pengine?
Wito wa wananchi ni kumlomba Rais Felix Tshisekedi zaidi, miongoni mwao wengi zaidi wanaomba Felix Tshisekedi kama rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu hadi sasa hawajamkubali mwingine kama Felix Tshisekedi. Unajua Felix Tshisekedi ni rais wa Kongo kwa sababu alijaribu kabisa kurudisha Ukongo na kila Mkongomani kupewa hiyo nafasi ya kuwa na heshima na anapopita kote kule kuheshimika. Kweli ana matatizo yake, ana madhaifu yake, ila wao wanamlilia zaidi kuachia kimsaada wananchi ili kuweza kupata nafasi nyingine, amani ya kila leo, ijapokuwa maisha magumu, ila wakati wanapokuwa katika hali nzuri ya usalama, wao wanajitafutia wenyewe na wanajipata kinamna ile, hasa watoto wa masomo. Tunaona tena shule hivi inaanza kuzorota wakati ambapo walikuwa tayari mwisho wa mwaka huu wa shule.
Clovis, mimi nikushukuru sana kwa kuzungumza nami.
Asante sana Jean de la Croix.